Kabla ya leo, wafanyakazi wa ubalozi mdogo wa Marekani walionekana wakiondoka katika jengo hilo na kuondoa bango linaloutambulisha ubalozi huo na bendera kushushwa. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema wafanyakazi wa China waliingia katika jengo hilo baada ya muda uliotolewa kwa wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani kumalizika. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani amesema ubalozi huo umekuwa kitovu cha uhusiano wa watu wa China na wa maeneo ya magharibi mwa nchi hiyo likiwemo jimbo la Tibet kwa miaka 35 sasa, na kwamba wamesikitishwa na uamuzi huo na kwa sasa wataendelea kuwasiliana na watu wa maeneo hayo kwa njia nyingine kupitia vituo mbalimbali nchini China. Wakati ubalozi huo mdogo wa Chengdu ukifungwa, umati wa watu wa wakazi wa eneo hilo walikusanyika nje ya ubalozi huo wakipunga bendera za China na kujipiga picha.